Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo katika visiwa vya Zanzibar katika uwanja wa Amani ambapo mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya KMKM utachezwa hapa katika dimba la Amani kwa majira ya Afrika Mashariki ni saa 2:15. Mchezo huu utaanza kupigwa hapa kwa dakika 90. Mchezo huo Yanga wenyewe wanautafsiri kama mchezo wa kuendelea. Hapa yuko afisa habari Hassan Bumbuli. Mzima?
Mzima mambo.
Poa kabisa. Umejiandaaje na mchezo huu?
Tumejiandaa vizuri. Ni mchezo muhimu sana kwetu kwa maana ya mazoezi, lakini pia ni mchezo muhimu sana kwa maana ya kuja kusherehesha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya 8 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Naam.
Na tutakuwa tuna jezi maalum leo, in case hamfahamu kwamba mchezo wa leo utakuwa ni una jezi maalum na fulana maalum ambazo Yanga tutazivaa kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar, lakini ikiwa ni sehemu ya pia kuonyesha support yetu kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Za wachezaji. Naam. Lakini pia kuna mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kufahamu nini hasa ambacho kiliwafanya Yanga kuja kucheza mechi hizi mbili. Mmecheza na Mlandege lakini pia leo mnacheza na KMKM.
Kwanza ilikuwa ni mazoezi. Tulikuwa tumeplan kucheza mechi mbili Dar es Salaam za mazoezi kujiandaa na mechi yetu ya ligi dhidi ya Namungo. Lakini baadaye tukapata mwaliko wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwamba tunaweza tukaweka kempu ya siku 5 tukacheza mechi mbili kama ambavyo mwalimu alikuwa amekusudia. Kwa tukazungumza na benchi la ufundi wakaafiki kwamba mechi hizo zipo ndani ya ratiba yao na walipenda kupata mechi mbili, na kwa kuwa mechi walizozitaka zina nguvu kidogo na huku tunapata mechi ambazo zina timu ambazo zina nguvu, walimu wakakubali kwamba twende Zanzibar tukacheze hizo mechi. Na sisi kama klabu, unajua Yanga na Zanzibar ni ndugu, hawawezi kutengana. Kwa hiyo tukasema twende tukaonyeshe support yetu kwa serikali, lakini pia tukawape burudani mashabiki wa Zanzibar ambao wanapenda kuiona timu yao, na tangu tumesajili walikuwa hawajaiona.
Mwisho kabisa, watu wengi wangependa kufahamu urafiki uliopo kati ya klabu ya Yanga na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Watu wanafahamu kuna kitu gani ambacho kipo hapo? Maana tunakumbuka wiki ya mwananchi mlizindulia huku visiwani Zanzibar, lakini pia leo mechi za kirafiki mnachezea huku.
Nikwambie tu Yanga imeanzishwa na mmoja wa waasisi wa taifa la Zanzibar, Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa waasisi wa Yanga. Kwa hiyo uhusiano wa Zanzibar na Yanga uko hapo, na ni uhusiano wa kihistoria na kindugu zaidi. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kiukombozi, ni timu ya kimkakati katika mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia katika uhuru wa Tanganyika na mataifa mengine ya Afrika. Kwa hiyo Yanga ni timu ya kiukombozi, ni timu ya kimkakati na imeanzishwa na mmoja wa waasisi wa Zanzibar. Kwa hiyo huwezi kututenganisha kwa sababu tumezaliwa na mmoja ya watu ambao wametoka katika taifa hili.
Neno moja kwa wale mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wengine ambao wanapenda timu yenu.
Tuambie mashabiki wa Yanga kwamba timu inaendelea kuimarika, tunaendelea kuwa vizuri, tunajiandaa dhidi ya mchezo wa Namungo tarehe 20. Support yao kubwa, umoja wetu ndio ushindi wetu, na tunaamini kwamba kwa kikosi tulicho nacho tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuendeleze mshikamano, tuendelee kuungana mkono na tuendeleze dua kwa timu yetu.
Desemba 11.
Desemba 11 ni mbali. Wenzetu wanaona mbali zaidi, lakini sisi tunaona pangefika hata kesho tukaweza kukamilisha. Lakini tuambie tu Simba wajiandae kuonyesha mpira mzuri, kwa sababu sisi tutakwenda kucheza mpira mzuri sana. Hatutaki mkurukiana shingoni na nini na nini, hatutaki hizo nani. Kwa hiyo tunaambia Simba wajiandae vizuri, na tunaamini wamepata kocha ambaye alikuwa mpishi sijui Madrid pale, sijui alikuwa kocha, hatujui. Tunaamini kama wameleta kocha ambaye wanasema alikuwa Madrid, tunaamini watacheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi nzuri sana. Wajiandae vizuri. Hatutaki waje warukie wachezaji wetu pale. Tunataka waje wacheze mpira na sisi tucheze mpira, watu wapate burudani.
Na nikutakie mchezo mwema Hassan Bumbuli.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, na hapa tutakuletea matukio yote yatakayojiri katika mchezo huu, lakini pia namna ambavyo wachezaji wamepokea hii pre-season ama sijui nisemeje, kama wenyewe wanavyoita maandalizi ya msimu huu bado yanaendelea. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya sita ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.